Mimi nina message hapa, baby njoo, samahani. Hii ameniruhusu niisome ili mjifunze. Sometimes lazima tujifunze kutokana na makosa ya watu.
Dr. Shalom, naomba msaada wako. Mimi ni msichana wa miaka 28, nimeolewa, huu ni mwaka wa pili sasa. Nahangaikia mimba, niwe mkweli, mimi nimeokoka, ila kipindi cha nyuma nimetoa mimba tatu na nimekuwa na meza P2 mara kwa mara. Dokta, usinifiche, nitapata mtoto kweli? Naumia usiku, silali, mzunguko wangu haeleweki. Naomba msaada wako.
Asante.
Usinifiche please, please, please.
So now she's in marriage looking for a baby but past in a hunt, kwa sababu tunajisahau future yetu ina determine, yani mambo unayafanya Misri yatakuja kuibuka ukiwa Kanani. Yani umetulia zako Kanani hivi, Misri hiyo inakuhunt. I want you to understand we are all so short, lakini let's make sure we check our behavior pattern.
Swali langu ni hili. Sasa kuna wale watu ambao tayari tumeshapitia ile changamoto, tumetoa mimba. Sasa hatujui huko mbele.
Ndiyo.
Unatushauri nini?
Asante, asante.
Yes.
Kwanza mpigeni makofi. Beba watu wengi hapa mnafahamu mmeokoka sana. Watu kama wameokoa wengi najua. Okay, ni hivi, ijapokuwa nyekundu zinakuwa ehe. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Of course kuna vitu ni beyond repair. Ndio maana nasema ya kwanza katika zile tano nasema avoid. Ndio maana imeanza, haikuanza accept, imeanza avoid. Kwa hiyo yote ambaye hajajitumbukiza kwenye hiyo vita anatakiwa afanyaje? Avoid. Sasa kuna yule ambaye ametumbukia, tunaenda namba 5, accept, kwamba umeshafanya makosa. Sasa way forward kuna kuscreen. Mfano mtu amemeza mapitu, amevuruga homoni, kuna jinsi ya kucheki hormone profile. Unaenda hospitali wanakucheki homoni yako, kuna dawa za kukupa kurudisha mzunguko wako uwe kawaida. Hilo la kwanza. Alafu la pili kuna ultrasound ya kufanya kizazi kina hali gani. Ukifanya hayo vitu mmeko, unarudi tena kwenye ile kuavoid tena, usirudi kwenye nini?
Accept.